Naonekana vizuri?
Eh, anza.
Okay, kwa majina natambulika kama Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Na niko na lenye nataka niseme leo hii, maana jana tumeona Mheshimiwa Rigathi Gachagua amekuwa kwa media akihojiwa, na yeye unajua, mara yote tunajua malaumu yake huwa anapeleka kwa Mheshimiwa Rais Ruto. Na mimi nashangaa sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua akisema ati yeye ni wa ukweli na Ruto ni wa uongo. Tunakujua kabisa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, namba moja, we ni muongo na ni muongo mkubwa zaidi. Ingekuwa wewe si muongo, kwanza mtoto wa ndugu yako ambaye anaozea ndani ya jela miaka 30 kwa sababu ya kupigania haki ya baba yake na familia yao, hiyo ndo ungekuwa unataka tujue sisi wewe ni wa ukweli, ungeenda utoe mtoto wa ndugu yako, ungeenda urudishe mali ya mjane ambaye ni mke wa ndugu yako, ndo sisi tuweze kukuamini. Lakini ukitaka kujua Rigathi Gachagua ni muongo na ni muongo mkubwa kabisa kabisa. Milioni 700 yenye aliiba ya Wakenya hajawahi rudisha. Anataka tumuite Mr. Truthman. Wacha tukuambie hivi Mr. Gachagua, tunajua wewe unatafuta kitu inaitwa sympathy, ndiposa na hii sympathy yenye unatafuta ndo unazunguka hapa na kule, unapanua mdomo ukiongea. Kama ingekuwa Rigathi Gachagua wewe ni mtu wa ukweli na ni wa ukweli kabisa, sidhani kama vijana pale Nyeri wangekuja kwa kanisa na wakuzuilie kuongea. Sidhani kama vijana wangekufuata Kasarani na wakuvamie na grupu yako yote. Sidhani ingekuwa wewe ni mtu wa ukweli. Na ndo nakwambia Rigathi Gachagua, sahii angalia mtu kama former governor wa Meru ambaye anajiita Kawira Mwangaza amenyamaza kutoka akuwe impeached. Na hivyo tukiangalia hata kina Sonko walipokuwa impeached wakanyamaza. Kina Waititu wenye wako ndani wanaozea kwa jela kwa sababu ya uporaji ya mali ya watu wa Kiambu pia walikuwa impeached walinyamaza. Sasa mimi nakuuliza Rigathi Gachagua, kwani wewe ndo nani? Wewe ndo nani mwenye unataka kunyima Wakenya usingizi, unataka kunyima hata serikali usingizi? Shame on you. Ati unaenda kwa media kwenda kuongea vibaya kwa Mheshimiwa Rais Ruto. Ati unaenda kusema ati sijui tunakuuliza Rigathi Gachagua, kama unasema Ruto alikuwa anataka kukuhonga hiyo bilioni 10, mbona usingejitokeza mapema ukiwa ndani ya serikali ukuje useme mimi leo hii natoka kwa hii serikali kwa sababu mimi sitaki kunyanyasa Mkenya, sitaki kukandamiza Mkenya. Mheshimiwa Rais Ruto, unaona ametaka nihonge bilioni 10, ukakwamilia kwa serikali hadi mpaka wakakuimpeach. Saa hii unatumia mbinu zingine tena. Tumeona mpaka hata mwenzako Muturi. Muturi naye pia anakuja kusema sijui alifosiwa, sijui assign, sijui 129 billion, sijui yani bwana, mbona mnajaribu kutafuta sympathy? Mnatafuta sympathy kwa Wakenya na haitawezekana. Kwa hiyo mimi nakwambia, ninawaambia nyinyi viongozi, ambaye wewe Mheshimiwa Rigathi Gachagua na mwenzako huyu Muturi ambaye mtoto wake alikuwa amewekwa tu kwa mapaja ya mwanamke akisema amekidnapiwa. Mimi nakwambia hivi, hii Kenya mahali imefika, hamtatudanganya. Hamtazunguka hapa na kule mkijaribu kucheza na akili zetu. Tunawajua, tunawajua kabisa, na tunakujua Rigathi Gachagua, chenye unatafuta unatafuta jina lako watu wasisahau, na hiyo ndo kitu yenye iko, na ndo unaona unatafutanga tu kitu yenye utakuja uongee, unatafuta tu kitu yenye unataka Wakenya, yani unataka sisi tuishi kwa jina lako, ni kama Yesu mwenye tunaishi tukimwabudu. Wacha tukwambie Rigathi Gachagua, hii wakati usiponyamaza vijana watakunyamazisha na watakunyamazisha, na kama ni mbio utakuwa unakimbizwa kila kanisa yenye unaenda, utakuwa unakimbizwa mpaka utakuja kujua rais akiwa rais mwenye amechaguliwa kikatiba anafaa apatiwe heshima. Hata we kama ungekuwa rais leo hii haungekubali uone ati kila saa kila saa hiyo. Hatutakubali Rigathi Gachagua, tumekuambia na sisi ndo vijana na tumesema lazima utaheshimu rais mwenye yuko mamlakani, hiyo lazima utamuheshimu. Tunakujua vita vyako na Ruto, wewe uko na vita vya roho mbaya, una roho mbaya. Rigathi Gachagua, uko na roho ya shetani, uko na roho ya mnyama, hauna roho ya mwanadamu. Wewe uko na roho mbaya zaidi.
Roho ingine hata ijaionekana. Ninaweza kufananisha na roho ya Sauli, alitaka kuua Daudi. Hivyo ndo wewe huko unataka uue maono, unataka uue zile heshima za rais, unataka umuue kwa akili ya Mkenya. Unabadilisha akili za Wakenya waone tu Mheshimiwa Rais Ruto ni muongo na wewe ndo muongo mkubwa. Bwana, toa uchafu kwa macho yako ndo utoe uchafu kwa macho ya mwingine. Mimi nakwambia Rigathi Gachagua, umechosha Wakenya, umetuchosha, umetuchosha. Na ndio kwa maana mimi nakwambia Mheshimiwa Rais Ruto, huyu mtu inafaa umhome arrest. Anafaa afungiwe kwa nyumba, chenye achiwe tu ni choo ya kwenda kupupu peke yake. Huyu mtu anafaa apelekwe Mathare, aende apimwe akili kama iko sawa. Ama kama sio hivyo, aende akaozeka miti kama Waititu. Tunaona hata Mackenzie yako pale. Mackenzie kama aliyekwa ndani, tunasema sisi ile kitu tunataka taifa liwe na amani, hatutaki mtu mwenye anarukaruka hapa na kule. Huyu Rigathi Gachagua amechosha watu zaidi, kama vile alivyochosha wabunge kwa parliament wakamng'oa, wakamuimpeach, akachosha mpaka Mheshimiwa Rais akamtoa pale. Sasa mimi nashangaa hata Mheshimiwa Rais Ruto yeye mwenyewe amesema vizuri sana, amesema nyinyi makelele mnapiga, wakati wa makelele ikifika msianze kuhara. Maana yeye anasema yeye anashaka na yeye anasema kama mtihani, yeye anasema hakuna siku, Ruto anasema yeye hakuna siku ashaianguka mtihani. Hata hii mtihani anasema hata hii mtihani inakuja atapita, maana yeye hajawahi anguka mtihani. Sasa hii ni mtihani kidogo sana kwa Mheshimiwa Rais Ruto. Hii ni mtihani kidogo. Ukiangalia mtu kama Rigathi Gachagua hawezi toa Ruto. Kama yeye alitangulia akatolewa, ndio kwa maana ako na roho mbaya. Unajua Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa amezoea kitu inaitwangwa serikali inampatia kila kitu bure. Gari anawekewa fuel bure. Hiyo ni tax ya mimi Mkenya. Nyumba anakaa ya bure. Hiyo ni tax ya mfuko wangu. Tenda amepatiwa mamilioni na mamilioni, mpaka zingine anaibia Wakenya, mpaka anapatiwa kazi na serikali, badala atengeneze barabara ya kusaidia Wakenya, anaipeleka mpaka kwa hoteli zake. Alafu mnasema huyu anaweza kuwa kiongozi. Huyu si kiongozi, huyu ni mtapeli, huyu ni mtu mbaya zaidi. Hastahili kabisa Rigathi Gachagua, hastahili kabisa, na vibaraka vyake kama kina Eugene Wamalwa, kama kina zingine zinajiita Martha Karua, kama zingine zinajiita hapa Kalonzo Musyoka. Mtu amekaa kwa siasa, amekaa kwa siasa chenye amesaidia Wakamba tu ni kuleta jela peke yake. Hiyo ndo maendeleo mnakuja kutuambia. Eugene Wamalwa amekuwa mpaka CS. Sijawahi ona ameshika hata Mluya mkono ati sasa ampeleke kazi. Ukiangalia kina Jeremiah Kioni, yeye anakuja kusema Jeremiah Kioni tunamshangaa. Yeye mara ako na kina Kalonzo. Tukiangalia Uhuru Kenyatta ako na Matiang'i. Sasa tunashindwa kwani Jubilee imegawanyika mara mbili. Mimi nawaambia nyinyi viongozi bwana, mwache kucheza na Wakenya. Mwache kutuchezea, tunajua tabia zenyu. Na hii wakati tumeshafunguka macho, hatutalala, hatutaziba macho zetu, tumefunguka zaidi. Kwa hivyo mimi nasema viongozi watapeli, viongozi wenye wanaibia Wakenya, viongozi ambaye wananyang'anya Wakenya usiku na mchana. Tunasema hivi, ki wakati hamutatuchezea vile mnafikiria. Asante.